Naye Daudi alikabidi akimbie ili akaweze kuishi nchi nyingine akiwa kama mkimbiaji, lakini tunaona hata hilo halikumvunja moyo, na hata baada ya kifo cha Sauli bado alibidi kungoja miaka 7 ili aweze kupewa ufalme.
Nashukuru. Ndugu Kimani, tusaidie kujibu swali hilo la B. Ni nini kilichomsaidia Daudi kungoja kwa subira?
Naona Daudi kwanza alikuwa amepatwa na majaribu mengi sana, lakini upendo na fadhili za Yehova, mshikamanifu, uliweza kumsaidia sana. Aliweza kutafakari na jambo hili liliweza kumsaidia kuona hakika kwamba ingawa majaribu yake, Yehova angeweza kumkomboa.
Nashukuru, asanteni kwa majibu yenu. Kwenye 16 na 17 tutataja mifano ya watu wawili muhimu sana maishani mwetu, Yehova na mwana wake Yesu Kristo. Swali linauliza, Yehova Mungu na Yesu Kristo wametuwekea mfano gani bora wa kuwa tayari kungoja? Dada Ndunde?
Yehova amekuwa akisubiri kwa maelfu ya miaka ili masuala yaliyozushwa katika bustani ya Edeni yatatuliwe kabisa na jina lake kutakaswa kikamili. Vilevile Yesu alikuwa mshikamanifu duniani hadi kifo chake, lakini alihitaji kungoja hadi mwaka wa 1914 kabla ya kuanza kutawala kama mfalme. Hata hivyo, ataendelea kungojea hadi mwisho wa utawala wa miaka 1,000, ndipo maadui wake wote waharibiwe.
Nashukuru kwa maelezo hayo. Sasa kuna andiko lingine la kusoma kwenye fungu hili. Tufungue Biblia zetu hadi Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 9. Petro ya pili mstari wa 3, sura ya 3, samahani, mstari wa 9. Na dada Udo, unaweza kutusomea?
Yehova hakawii kuhusiana na ahadi yake, kama watu fulani wanavyodhani, bali ni mwenye subira kwenu kwa sababu hataki yeyote aangamizwe, bali hutaka wote wafikie toba.
Nashukuru. Na dada Davis, unaweza kutusaidia kuelewa zaidi kuhusu andiko hili?
Yehova amengoja wakati wake wa kuleta mwisho na tunapaswa kutumia wakati huu wa usubira ili tuendelee kuwatafuta wale tumewakosa kwenye huduma yetu ya nyumba kwa nyumba.
Jibu zuri. Asante kwa maelezo hayo dada. Sasa tunafikisha kwenye kichwa kidogo cha mwisho. Ni nini kitakacho tusaidia leo? Fungu la 18 na 19 ni pamoja na dada Walker atatusaidia kujibu swali hilo. Ni nini kitakachotusaidia kuwa tayari kungoja kwa subira?
Kusali kwa Roho ya Mungu. Maandiko katika Waefeso yanatuonyesha kwamba ni lazima kutumia kila namna ya sala na dua kwenye kila wakati ili tupokee nguvu ya Roho. Nguvu hii inatusaidia kuvumilivu kwa subira. Sehemu nyingine ya Roho Takatifu inayoweza kutusaidia ni imani. Imani ya kuamini kwamba Yehova atatenda kwa njia inayofaa na kwa wakati unaofaa. Mwishowe, kutafakari juu ya jinsi mambo yaliyofanyika kwa Abrahamu, Yosefu na Daudi tutakutukia moyo na kutuhakikishia kwamba kusubiri kwetu kulikuwa na thamani.
Vema, asante dada. Na fungu letu la mwisho 20. Kila mmoja wetu anapaswa kuazimia nini? Dada Amani, utasemaje?
Ingawa ninapitia majaribu mengi na yatazidi kuongezeka kadiri mfumo mwovu wa Shetani unapokaribia kuisha, ninataka kusema kama Yeremia kwamba Yehova ni fungu langu, ndiyo sababu nitaonyesha mtazamo wa kumngojea, nikijua kwamba ataendelea kunipa Roho yake Takatifu, kunipa nguvu na kuutuza mtazamo wangu wa subira kuliko jinsi ninavyotarajia.
Nashukuru dada, asante. Kwa hiyo tulielewa jambo kuu kwenye mazungumzo yetu, kila mmoja amejibu vizuri maswali hayo, lakini tulikumbuka kuna maswali matatu yanayoeleza mambo makuu.
Sasa tusikilize majibu ya maswali hayo matatu. Kwanza, ni nini kinachohusika katika kuonyesha subira? Dada Bolivar?
Subira huhusisha Roho Takatifu, upendo, uvumilivu na sifa nyingine muhimu za Kikristo. Na subira ni zawadi kutoka kwa Yehova na inaunga mkono na Roho Takatifu kama tunda ya Roho. Kuwa na subira kunahusisha pia kuteseka bila kulipiza kisasi na kuendelea kuwa imara na thabiti licha ya hali zinazotupata. Na pia kuwa na subira inaonyesha tunawapenda wengine na Yehova.
Vema. Swali la pili, ni nini kilichowasaidia wanaume na wanawake wa kale kuwa tayari kumngojea Yehova? Dada Rachel Kabika?
Walikuwa na imani thabiti kumwelekea Yehova na walimtegemea Yehova alipokuwa akishughulika nao. Kwa hiyo ni kana kwamba Yehova anatumia mifano yao kutusihi sisi na kututia moyo kwamba ili tuwe na mwelekeo wa kumngojea na kusubiri, ni lazima tujenge imani thabiti kumwelekea na kumtegemea anaposhughulika nasi katika kila jambo.
Vema, asante dada. Na swali la tatu, dada Jerry Tippett. Yehova na Yesu wameonyeshaje kwamba wako tayari kungoja?
Hata kama Yesu alitoa uhai wake kama kwenye mwaka wa 33 wakati wa kawaida, alisubiri miaka 1881 hadi angekuwa mfalme na kupewa nguvu za kusafisha mwelekeo wa shetani kutoka mbinguni. Na leo anaendelea kusubiri hadi aweze kuwaharibu waasi wake. Tunapofikiria muda ambao Yehova amesubiri ili jina lake litukuzwe, hakuna mtu yeyote ambayo amengoja kama yeye, lakini anaendelea kusubiri kwa sababu ya upendo wake.
Nashukuru dada. Bila shaka mazungumzo hayo kwenye muhtasari ya Mnara wa Mlinzi yanaenda haraka, jibu moja baada ya nyingine, lakini tulikamata jambo kuu. Tulijifunza nini? Bila shaka tunahitaji kungoja, tunahitaji sifa ya subira. Bila shaka sisi sote tunataka mwisho ufike. Kesho tutafurahi hata leo, lakini hatuwezi kulazimisha mwisho uje mapema. Tunamsubiri Yehova. Yehova anajua tunatakia kuishi kwenye paradiso, lakini kwa sasa anataka sisi tusitawishe sifa ya subira. Na kama tulivyojifunza leo, tutaweza kufanya hivyo kwa kujifunza kutokana na mifano kwenye neno lake. Tulitaja baadhi ya mifano: Mika, Abrahamu, Sara, Yosefu, Daudi. Na tunaweza kuendelea kuorodhesha wale waaminifu waliosubiri mambo mengi. Na wengi walikufa, wote kwenye siku za Biblia wamekufa, bado walikuwa wakisubiri. Lakini Yehova hatawasahau na hatatusahau tukiendelea kusubiri, tukiendelea kumngojea. Bila shaka Yehova atatusaidia kuvumilia na tutaziona baraka zake. Kwa hiyo tuendelee kusitawisha sifa ya subira ili tunaweza kuendelea kumtumikia Yehova na shangwe mpaka alete ule mwisho.
Asante ndugu Friedland na wote walioshirikiana nawe. Yesu hakuoa, lakini yeye ni mfano mkamilifu unaoweza kuigwa na waume, wake na wazazi. Jinsi gani? Sasa tunamwalika ndugu Gogo Shibwabwa atutolee hotuba yenye kichwa Timiza Sheria ya Kristo katika Familia.
Biblia iliweza kutabiri kwamba katika siku za mwisho watu wangekosa upendo, na tafsiri nyingine ilionyesha kwamba hawangekuwa wanapenda wa kwao. Lakini inawezekanaje tukiwa familia, ili kutimiza sheria ya Kristo katika familia, tunaweza kufanya namna gani? Badala ya kuiga ulimwengu, sisi ndugu na dada tunapashwa kutumia kanuni za Biblia ili ziweze kutusaidia na kuiga mfano wa Yesu Kristo ambao alishughulika na watu wengine kwa wororo katika karne ya kwanza alipokuwa hapa duniani. Lakini acha tuzungumzie kuhusu watu wawili, wenzi wa ndoa, mume na mke, wana daraka gani? Acha tuanze kwanza na mume. Mume anapaswa kumwonyesha mke wake upendo ambao usiofifika au ufifia. Kwa nini tunasema hivyo? Tafadhali chukua Biblia yako ili tusome andiko la Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Waefeso, tuone daraka la mume katika familia. Waefeso 5 mstari wa 25 inasema, enyi waume, endeleeni kuwapenda wake zenu kama vile Kristo pia alivyolipenda kutaniko na kujitoa mwenyewe kwa ajili yake. Umeona daraka la mume katika familia ni kumpenda mke wake. Mitume wa Yesu hawakuwa wakamilifu mkarne ya kwanza, walikosea mara kwa mara, lakini Yesu aliwaona namna gani? Aliwaona kuwa wenye thamani japokuwa walikuwa wanakosea, na aliweza kufikiria zaidi kuhusu sifa zao nzuri ambao walikuwa wanafanya. Sasa baada ya hapo alifanya nini? Alijitoa, akatoa uhai wake kwa ajili yao. Mume ambaye anamwiga Yesu Kristo anamtendea mke wake kwa upendo na ujuzi. Lakini anatumia nini? Mambo mengine mawili makuu, kwa maneno na matendo. Mke wake aone kwamba kweli kweli mume wangu ananipenda vizuri. Lakini labda wakina dada wanasema wa ndugu wetu au wa bwana zetu wamepata mshale kabisa. Acha sasa tuone daraka la mke naye. Mke anapaswa kumheshimu mume wake na kujitiisha chini ya ukichwa. Kwa nini tunasema hivyo? Tafadhali chukua Biblia tusome kitabu cha Waefeso ile ile tulisoma sura ya 5 mstari wa 22 sasa na 23. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 na 23 tunasoma, wake na wajitiishe kwa waume zao kama kwa Bwana, kwa sababu mume ni kichwa cha mke wake, kama vile Kristo alivyo kichwa cha kutaniko, yeye akiwa mwokozi na mwili huu, mwokozi wa mwili huu. Unaona daraka la dada ni kumheshimu mume wake na kujitiisha chini ya ukichwa wa mume wake. Ingawa Yesu alikuwa na nguvu, mamlaka na alikuwa na hekima, je, alijitutumua dhidi ya baba yake Yehova? Hapana, alijishusha, alijinyenyekeza. Kumbe dada katika familia, wake zetu, hata kama wanakuja kufuata mafanikio mazuri katika utumishi wa kiroho au katika ufanisi wa kimwili, si lazima wajitutumue, wanyakue ukichwa wa wenzi wao. Ni lazima wajishushe, waone kwamba mume ni kichwa chake. Sasa mke ambaye anamwiga Yesu anaweza kutimiza ile sheria katika familia. Anaweza kueleza mawazo yake, hisia yake kwa heshima, hata kuunga mkono maamuzi ya mume wake anayofanya, hata kama Hayapingani na masharti ya Yehova. Ikiwa yanapingana, dada anaweza kuwa mkankamavu, lakini ikiwa maamuzi anafanya hayavunje sheria ya Yehova, dada anaweza kuwa katika hali nzuri ya kumtii. Lakini wakiwa wenzi wa ndoa katika familia, si ndio kwamba kuna matatizo yanaweza kutokea? Matatizo gani? Ya kutokuelewana, labda katika njia fulani, migongano. Lakini je, wakubali mila au tamaduni ziweze kuwavuruga wasionyeshe heshima na upendo? Hapana. Je, wakishakuwa na kutokuelewana katika familia, akamate simu, shangazi, muyomba, baba, mume wangu hapa, bwana yangu hapa, mke wangu ananisumbua, nifanyeje? Tufanye hivyo? Hapana. Tukimbilie wapi? Tukimbilie kwenye kanuni za kimaandiko za Biblia. Zitatusaidia jinsi tutakuwa na furaha, jinsi ya kusuluhisha matatizo katika familia zetu.